The Mugithi Kingpin Samidoh alitengana na mkewe Edday Nderitu mwaka uliopita mwezi wa 5 tarehe 2 na kumwendea baby mama wake the nominated Senator Karen Nyamu, kitu ambacho Wakenya hawakuwa wakitarajia. Hapo ndipo maswali yaliweza kuibuka, iweje Samidoh amwache mkewe na despite kuwa anampenda na kumwendea Karen Nyamu? Na kulingana na opinion za watu ni kwamba Samidoh ako na Karen Nyamu kwa personal gain, ikifika ni kupata state gigs ama press kunahitajika wasanii, anakuwa ako number one kwa sababu Karen Nyamu ako close to these people ambao wako in power na pia ako na great influence. Lazima support Samidoh kwa sababu ni the father of her two kids ambao ni Nimo na Tamitami. Na pia the presence of Karen Nyamu in Samidoh's life is a big boost into his music career ya kumfanya make money more day by day. The other reason ya Samidoh kutomwacha Karen Nyamu ni kwamba baada ya Samidoh kuweza kuhusika kimapenzi na Karen Nyamu na kupata watoto pamoja, hii scandal iliweza kumfanya Samidoh kuweza kuwa popular huku Kenya na kufanya kuwe maarufu sana, na akaweza kuchukua hii scandal ya kumpatia umaarufu sana, so itakuwa vigumu Samidoh kuweza kuachana na Karen Nyamu kwa sababu alimfanya akawa famous. Na kitu kingine ambacho kitakuwa kigumu Samidoh kuweza kumwacha Karen Nyamu ni kwa sababu wamezaa naye watoto wawili, na itakuwa vigumu sana Karen Nyamu kuweza kuwalea hawa watoto wawili peke yake akijua baby daddy wake yuko. Ndiposa hivi majuzi tuliweza kuona Samidoh aliweza kusafiri hadi USA na kuweza kuattend graduation ya mtoto wake Sharin Mushoki, na pia wakaweza kujumuika pamoja na mkewe Edday Nderitu. Na si mara ya kwanza Samidoh kusafiri kule USA na kuspend more than a month na familia yake. Hii ni kitu inaonyesha kwamba anawapenda sana, ila hataki kumwacha Karen Nyamu. Guys, what's your comment about this?